KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Watu watano wamefariki dunia na wengine 28 wamejeruhiwa baada ya basi la kampuni ya Shabiby aina ya Yutong likiendeshwa na Michael Mbuge lililokuwa likitokea Dodoma kwenda Mbeya na kupata ajali katika eneo la Tanangozi, kata Mseke, mkoani Iringa alfajiri ya leo Mei 8, 2026 baada ya kugongana na lori la vinywaji aina ya Fau. Akithibitisha taarifa hiyo, mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa mkoani Iringa, Dr. Alfred Mwakalebela amesema hospitali hiyo imepokea majeruhi 28 waliotokana na ajali hiyo pamoja na miili ya watu watano waliofariki dunia. Daktari Mwakalebela amesema kati ya majeruhi hao wanaume 16 wakiwemo watoto wanne huku wanawake wakiwa 12. Kwa mujibu wa daktari huyo, mmoja wa majeruhi wenye asili ya Asia amelazwa katika chumba cha uangalizi maalum ICU kutokana na kuumia zaidi kichwani. Majeruhi wengine hali zao ni mbaya na wanaendelea kupatiwa matibabu. Wapo waliopata majeraha ya kichwa pamoja na jicho limetokana na kuna taratibu zinazoendelea, huku mmoja ambaye ameumia sana kuhamishia katika hospitali ya taifa Muhimbili kwa matibabu zaidi, amesema Daktari Mwakalebela. Daktari Mwakalebela ameongeza kuwa watu 11 waliopata majeraha madogo tayari wameruhusiwa baada ya kupatiwa matibabu. Na hii ni KASACO Update na Dela Thomas.
Eneo hili ni kijiji cha Tanangozi ambacho ni tarafa ya kata ya Mseke, tarafa ya Mlolo na wilaya na mkoa wa Iringa, ambapo katika barabara kuu ya Iringa kuelekea Njombe, gari aina ya Fau ambalo ni lori lenye namba za usajili T 143 EAF lakini likiwa na tela namba T 455 ADB mali ya Salim Said Mohamed ya Tanga, lilikuwa ikiendeshwa na dereva ambaye naye alifariki papo hapo. Ilikuwa ikitokea Mbeya kuelekea Dodoma, iligongana na gari yenye namba za usajili T 827 ELZ aina ya Yutong Bus mali ya kampuni ya Shabiby Line likiendeshwa na Michael Mbugi ikitokea Dodoma kuelekea Mbeya na kusababisha vifo vya watu watano na pia majeruhi watu watano. Aidha, chanzo cha ajali hii ni dereva wa lori ambalo hilo lenye tela aina ya Fau kushindwa kulimudu gari lake kwenye mteremko mkali kisha kuhama na upande wa pili ambako basi ilikuwa likitokea na kugongana uso kwa uso. Lakini majeruhi wa ajali hiyo wapelekwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Iringa ambako wanaendelea kupata matibabu, lakini pia miili ya marehemu ambao walifariki watano ambao tumewataja wako katika chumba cha kuhifadhia maiti ambapo ndugu zao watakuja kwa ajili ya hatua zingine za mazishi. Lakini tunapenda tu kutoa wito kwa madereva kuhakikisha kwamba wanakagua vyombo vyao vya moto kabla ya kuanza safari, lakini pia hata kama anaendelea na safari kwa sababu hii ajali imetokea tukiona hili gari lilikuwa na hitilafu, kwa sababu kwenye mteremko dereva limemshinda likaporomoka, hatimaye kwenda kuungana na hilo basi uso kwa uso. Kwa hiyo tunatoa pole pia kwa ndugu ambao wamepata misiba wa hawa ndugu zetu ambao wamefariki, lakini pia pole kwa wale ambao wanaendelea kutibiwa hospitali, na tunaombea Mwenyezi Mungu asaidie ili waweze kupata uponyaji mapema.
Naam, hili ni basi la Shabiby likiwa limebeba majeruhi kuwaleta hospitalini hapa, na hadi hivi sasa bado majeruhi yakiendelea kuwasili katika hospitali hii ya rufaa mkoa wa Iringa, na ajali inatajwa kuwa imesababishwa na lori ambalo lori limehama upande wake na kulifata basi la Shabiby ambalo lilikuwa ikitokea Dodoma kuelekea Mbeya.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.